Catholic Church, and I love Catholics.
Unabii kwa Kanisa Katoliki umetolewa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2025 na Nabii Perezi Ndi kutoka katika nchi ya Cameroon.
I don't hate Catholics. I love them. And I pray that God will make a revival, because I've seen some Catholics begin to, some Reverend fathers in the Catholic begin to change.
Anasema, silichukii Kanisa Katoliki, lakini nimeona kuna mgawanyiko, kuna mpasuko mkubwa sana unakuja ndani ya kanisa hilo.
I've seen some of them begin to go against the system of the Pope has been teaching them all this while. And in the future, I see the Catholic Church is going to divided.
Niliona mapadri baadhi wakienda kinyume na Papa na mfumo wote wa Ukatoliki.
I'm telling you the future of the Catholic Church. In future of the Catholic Church, there shall be a pope in their future that will come.
Huko mbele kanisa la Roma litagawanyika vipande viwili. Nawaambia kweli leo, Roma itagawanyika siku zijazo.
There are 5 more popes left.
Wamebakia mapapa watano ndani ya kanisa hilo kuliongoza, na wengi wao watakaa muda si mrefu.
5 more popes left for the Catholic Church.
Hawatakaa muda mrefu maana yake.
And many of these popes that will come, they will not last long.
Papa aliyefata alipaswa kuwa ni Papa Luis Antonio na sio Papa Leo aliyepo sasa.
I'm telling you the future of the Catholic Church now.
Mungu alikuwa na kusudi na Papa Antonio Luis. Mungu alitaka kufanya jambo kubwa la mageuzi ndani ya kanisa la Roma kupitia Papa Luis Antonio.
I'm sure.
Papa huyo Luis Antonio ni Mfilipino, lakini baraza la siri la makardinali ambalo ndilo linahusika kuwachagua mapapa lilifanya udanganyifu katika kura.
Let me tell you,
Badala ya kumchagua Luis Antonio, walimpitisha Papa Leo mwenye asili ya Latin America kwa sababu ya Trump.
the next pope was supposed to be Pope Luis Antonio. Pope Luis Antonio. Now, you know what?
Hata hivyo, papa huyo hatakaa muda mrefu.
Let me tell you the secret. When they went into the Vatican,
Anasema, sina uhakika kama Papa Luis Antonio atakuwa papa tena.
they did something and they put Pope Leo instead of Pope Luis.
Hivyo mpango wa Mungu kupitia Luis Antonio ndani ya Roma umebadilishwa.
Instead of Luis, they put Leo.
Baraza la makardinali la siri linalomchagua papa ndio waliochakachua kura.
According to God, God wanted to allow Luis to enter there. And something will have happened because God wanted to allow some things to happen in Rome and around the world.
Ukombozi unalijia kanisa la Roma, na kati ya hawa mapapa watano, mapapa wawili watatoka katika bara la Afrika, yaani weusi.
Remember, even when a leader is evil, God will still use them. God can still use them. And the scary thing with God is, God can use you and trash you later.
Ukombozi huo ndani ya Roma ndio utaleta mgawanyiko. Wengi watakataa na wachache watakubali.
God can use you and you see them later. That's the bad thing about being used by God.
Vitu kama kuhubiri kama wanavyohubiri wachungaji, kama wanavyohubiri wainjilisti walokole, vitatokea ndani ya Roma.
So it's not just enough to say, God use me, because God can use you and you know. So let me tell you something. Philippines, their Pope was supposed to come from your country.
Kuombea wagonjwa, kukemea mapepo, kutoa unabii, kubatiza watu sawa na vile Yesu anavyotaka kwenye mito na sio kudondoshewa maji.
They cheated your country. They did something. This Pope called Pope Luis Antonio. Luis Antonio Tagle.
Utayaona haya ndani ya Roma.
He was supposed to be the Pope.
Wataacha desturi zao za awali.
But you know, this thing of the conclave or whatever conclave they do in the Vatican, they select, they do some votes.
Makanisa mengi ya Kiroma yataugomea utaratibu wa Roma na wataanza kufanya vile Wapentekoste wanavyofanya. Wataanza kubatiza mtoni.
And so there was something involved. I don't want to share much about it because many of you will not understand.
Sehemu ya mambo haya yanafanyika kwa siri sana kwa sasa katika baadhi ya sehemu za Afrika, lakini kutakuwa na mpasuko, mgawanyiko mkubwa sana ndani ya kanisa hilo.
But we see in the conclave, we see in the spirit, in the spiritual realm, what happened. Something happened during that time.
Mambo haya yote yatatokea kuanzia mwaka 2026 hadi 2032.
And they met like this. And they installed Pope Leo.
Hapo mpasuko mkubwa ndani ya Roma utatokea.
And I know why they choose Pope Leo.
Mapadre watakataa kufanya vile papa anaagiza, watatoa siri nzito za kanisa hilo.
But I'll just say, have you ever heard, I'm just going to end this like this.
Na baadaye atakuja papa mwingine na kusema mapadre wanaotaka kuoa na waoe.
Have you ever heard of a pope arrested? I'll just leave it like that in parables.
Huyo ni mmoja kati ya mapapa wa Kiafrika watakaoongoza kanisa hilo.
All I'm telling you is, the popes that will be coming in power will not last long.
Huyo ataleta sheria nyingi sana, kanisa hazitapenda, hivyo watamuua, hata kaa muda mrefu.
So Pope Luis Antonio was supposed to be the pope. And I saw this man.
Kati ya mapapa hawa watano, mapapa wawili wanatoka Afrika, mmoja ni Muasia na wawili watakuwa wazungu.
There's something God wanted to do with him. But the plan got shifted. The plan got shifted. I don't know if he's going to be the pope again next time.
Hata hivyo, anayetakiwa kufata madarakani baada ya huyu ni Muasia, lakini anaona watachakachua tena kura.
I don't know. Maybe his position was taken away. Maybe his position has been taken away.
Hivyo Mungu ataligawa kanisa hilo.
I don't know if he will again.
Mgawanyiko mkubwa, mpasuko huo mkubwa unakuja ndani ya kanisa la Roma mwaka 2026 hadi 2032.
But he was supposed to. But it was stolen from him. There's no proof physically, so he can't do anything about it. But we have proof spiritually.
Papa Leo pia hatafikisha miaka 8 au 10 katika utawala wake, na hao watano pia watakaofuata watakaa muda mchache zaidi, watakaopokea namna mpya vile Mungu ndiyo Watakaopokea namna mpya vile ambavyo Mungu anataka, hao ndio watakaokuwa wamekombolewa.
So he was supposed to be the pope, and then they went into the conclave and they changed it. Some of you are saying, why do you care so much about prophesying about the Catholic Church? You may say, leave the Catholic Church alone. I prophesy for everybody, whether you are Catholic or not, because this people have influence over people. And so they can either lead people the right way or lead people the wrong way.
Mungu atawatenga mbuzi mbali na kondoo ndani ya Roma kwa mgawanyo huo ambao ndio ukombozi wenyewe.
That is why God gave us prophecies about it. Because they can either lead people the right way or lead people the wrong way. And so there's something happened to that Pope Leo that changed his position.
Mapapa wawili wa Afrika wanaweza wakatoka katika nchi za Kameruni, nchi ya Ghana na Nigeria.
They manipulated the votes.
Mmoja mweusi watamuua kwa sababu ataruhusu kuoa mapadri na masista atawaruhusu waolewe.
And they put Pope Leo bigger Donald Trump to be like
Wakatoliki wachache sana wataupokea huo ukombozi na wengi wataukataa.
Holy Spirit. I'm going to say deep things here. To be like a second Joe Biden to Donald Trump.
Mgawanyiko utaanza kwa kutoelewana kwa mapadri, mapadri kwa mapadri, mapadri kwa maaskofu, maaskofu kwa makardinali, makardinali kwa papa.
I don't know if anybody can understand. It's okay. Everybody's going to understand. Many of you still need to grow up.
Mgawanyiko huo au kutoelewana huko ndiko kutakakoleta mpasuko na mgawanyiko ndani ya kanisa la Roma.
Many will not understand. So let me just leave it like that. But what did I want to say? There's a lot of changes that will come in the Catholic Church.
Na wale ambao wataikubali njia mpya, namna mpya ya kumtumikia Mungu, watapokea Roho Mtakatifu na vipawa vingi vitashuka juu yao, vya kuhubiri, vya kuponya na kila namna.
I'm prophesying for the Catholic Church now. There's a lot of things that will come in the Catholic Church in the future. A revival is going to come in the Catholic Church. And it will separate the Catholic Church into two. It will separate the Catholic Church into two in the future.
Hivyo huo ndio unabii ambao ametoa mtumishi huyu, ya kwamba amezungumzia mgawanyiko mkubwa unaokuja ndani ya kanisa la Roma.
And the Catholic Church shall have, I'm seeing 5 popes that are coming again in the future. So you're still going to be alive till 5 more popes.
Amezungumzia ukombozi ambao Mungu ameutuma kwa njia ya mgawanyiko ndani ya kanisa la Roma.
I'm seeing 5 more popes. 5 more popes coming in the future. 2 will be black from Africa.
Pia mapapa hawatakaa muda mrefu katika madaraka yao kuanzia sasa, kuanzia huyu aliyoko sasa Papa Leo.
We will have 2 African popes. And so God was saying that pope that wanted to be pope, God gave him an instruction not to be pope, because if he was pope, he will have died in 2 years.
Pia sio kila mtu ataupokea ukombozi huo, ni wachache tu, wengi wataukataa. Mambo haya yatafanyika 2026 hadi 2032.
The African man. And so God gave an instruction that he should not be pope this year. That even if they give it to him, he should reject it.
Mungu anaingia hadi Vatican.
Because they were going to take his life.
Haya Nabii Musa alishawahi kusema kwenye video ya kuishinda miungu ya dunia, ikiwa ni Jerumani, Italy yani Roma, Marekani, Brazili au Misri.
But there is a pope coming in the future of the Catholic Church. I'm telling you guys what is going to change in the denomination.
Miungu ya Amerika, ile Amerika ya Kusini, iko Brazil.
Revival is going to come in the Catholic Church, and it's going to separate the Catholic Church into two in the future.
Miungu ya Afrika ipo Misri.
God is going to want to revive some of these old churches that has been corrupted.
Miungu ya Ulaya iko Ujerumani na Roma. Miungu ya Amerika Kaskazini ipo Marekani.
And God will bring a revival there.
Nabii Musa alisema alipelekwa Vatican kuvunja miungu yote ya Vatican.
Many Catholic churches will reject it, but only a few Catholic churches are going to receive the revival.
Anasema alikuta majina ya watu wengi yamewekwa ukutani na sheria nyingi, siri nyingi zimebandikwa ukutani katika chumba cha siri.
And you're going to see you're going to start seeing priests healing the sick, prophesying, casting demons, baptizing people the right way.
Akafanya kazi ya kufuta vitu vyote katika ukuta huo, yaani kuondoa na kuchukua baadhi ya vitu vya Vatican.
You're going to start seeing it around the world during that time in the future, when the revival finally enters the Catholic Church.
Unakumbuka video hiyo?
They will abandon the way they used to do things.
Unaweza ukaitafuta. Unaweza ukaandika kuangamia kwa miungu ya Brazil au Italy, au andika mshindi wa tuzo ya mbinguni.
Many priests in the Catholic Church will rebel against the leadership of Rome.
Utazipata video hizi, maana zinakaribiana sana.
And they will start doing what Pentecostals do.
Unaona, kama hauko makini, hayo mabadiliko yote yanayokuja duniani, Ulaya, Vatikani, kanisa la Roma kuruhusu vitu vingi na kufanya Roma kuwa kama walokole.
They will start baptizing people in the river. They will start putting people in the water. I'm telling you about the future of the Catholic Church. Part of it is already happening in Africa, but they are hiding it.
Hizo kazi zote Mungu alishamwagiza nabii kuvunja miungu iliyoshikilia maisha ya watu.
They're hiding it. Revival will start taking place in the Catholic Church, especially in the Africa and other areas in the world.
Kila mahali Mungu amemtuma nabii kutengeneza njia ya Kristo.
But there will be a division in the Catholic Church.
Ndiyo hayo, kuvunja miungu yote, watu waache dini zao wamtegemee Mungu ili waweze kuona uzima wa milele.
You will see a division very soon in the Catholic Church. Those things will start happening from 2026 all the way to 2022.
Nabii alisema njia ya Waislamu imeshikiliwa na miungu ya Misri.
2026 to 2022. There will be great divisions taking place in the Catholic churches.
Nabii alisema pia katika miungu yote, miungu iliyokuwa na nguvu zaidi ya miungu mingine au kuliko miungu mingine ilikuwa ni ile miungu ya Misri.
There will be some priests that will stand against what the Pope is saying. There will be some priests that will stand against, that will expose a lot of things.
Yaani kama ni mechi utauliza ni mechi gani ngumu au ni vita gani ngumu, hapo ya kwanza ni Misri na ya pili ni miungu ya Ujerumani.
And then later on in the future, there will be a pope that will come and he will say, you want to marry, you get married.
Kwa kuwa alipaswa kusafiri kwenda huko kupambana na miungu hiyo, lakini waliotumwa kwa sehemu hiyo ili nabii afike huko kuvunja miungu hiyo hawakusimama katika zamu zao katika huduma ya unyakuo.
And I believe it was like, I think one of the African popes,
Ndio maana nabii amepigana na miungu hiyo akiwa hapa Tanzania katika maeneo mbalimbali kama Mungu alivyomwagiza.
he will bring some laws that the Catholic Church will not like. And so that pope they're going to kill him when he comes to power during that time.
Miungu ya Tanzania alipambana nayo mwaka 2022 akiwa Bagamoyo.
He's still not because he will make a lot of laws on the Catholic Church that the Catholic Church will not like.
Miungu ya dunia ya Ujerumani alipambana nayo mwaka 2023 akiwa Morogoro, katika milima iliyopo hapo Morogoro mjini.
I'm talking about the black pope when he comes to power. So one Asian pope will come to power, two black popes will come to power, and two white.
Miungu ya Misri Ndiyo ilikuwa ya mwisho amepambana nayo alipoambiwa aende Bukoba.
So this Pope Leo is a white already. He has come to power.
Baada ya kuishinda akaambiwa bado anatakiwa kurudi tena.
So there's one white that will come to power again, but I don't know when. But there's two blacks also that will come to power again as popes.
Unakumbuka maono ya mwezi wa 7 kuhusu tengwa?
I don't know when.
Nabii alizungumzia kuhusu tengwa katika maono ya mwezi wa 7 baada ya kuonekana amefaulu mitihani yote hata kabla hajaifanya.
And there's one Asian that will come to power again. So the next person that was supposed to come to power was an Asian. But somehow they manipulated votes.
Vita zote hizo zilifanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2025 vita hizo zimeanza katika mwili kuanzia mwezi wa 6 mwaka 2025, alipoambiwa aanze kuzunguka huku na kule kupambana na hiyo miungu katika mwili.
That's what happened. That's what happened.
Vita ya kimwili, miungu ni mashetani yaliyo ndani ya watawala ambao yanaendesha nchi na dunia kupitia viongozi wa juu.
So that's the future of the Catholic Church. The Catholic Church shall divide. God will cause a divide. You say, who is dividing the church?
Ndiyo maana nabii amekuwa kila anapokwenda anatumiwa watu, anatumiwa watekaji, nao wanatumwa na akina Samia na Kikwete kumteka, lakini hawajawahi kufanikiwa.
God will do it. Remember what Jesus said? I have not come to unite. I have come to divide. What did Jesus say? I have come to divide.
Maana yake Nabii Musa ndiyo mshindi wa vita ya miungu na Mungu, yeye amepewa kusimama.
Let me show you that verse. I want to post this as prophecy for the Catholic Church.
Tuachane na mambo haya. Yesu amemtuma mtu, amemtuma nabii kuvunja miungu yote hiyo kwa ajili ya uamsho kurudi kwake mara ya pili.
I need to post it later. Maybe they're going to insult me. All of you, you Pentecostals.
Ndiyo maana Nabii Musa anasema hakuna uamsho bila Nabii Musa.
All of you. They call us Protestant, I believe.
Huko ni kujichekesha. Uamsho wa kuitikisa dunia ni kuja kwa Nabii Musa ambaye tayari anaonekana, ili watu wapate uhakika wa kurudi kwa Kristo.
My name is not a Protestant. I don't even know why they're calling me a Protestant. Okay, let me show you what Jesus said. This is what will happen to the Catholic Church.
Maana amesema kabla Yesu hajaja lazima atatuma Musa na Eliya. Mara ya kwanza alimtuma Eliya kama Yohane Mbatizaji.
I see a great divide coming to the Catholic Church in the future.
Nikuulize swali kidogo.
I'm going to post the video called The Catholic Church and the Future.
Wewe mchungaji unaipeleka injili ya uamsho Ulaya, utaipeleka kuwahubiri nini?
Prophecy for the Catholic Church and the future. That's what I'm going to post.
Au nini kipya ambacho wewe utawafundisha hawakijui?
And some of your priests need to watch out, because some of your priests were attacking me.
Ni elimu mpya na tarumbeta ya kuonekana kwa Nabii Musa amerudi tena.
Oh, this guy, unfollow this guy.
Hakuna zaidi ya hicho kitakachofanya dunia itikisike. Nabii ndiyo kapewa kuitikisa na kuangusha miungu yote ya dunia na kuzimu ili watu wakombolewe.
They are not scared of hell. For me, I'm scared of hell. You are not scared of hell. I'm scared to do what is not in the Bible.
Nuru ya Kristo mnayoitafuta imepita kwa Nabii Musa.
Okay, let's read.
Kama mnatafuta uamsho wa Yesu kwa njia zingine, mmechemka.
Matthew 10, verse 34 to 36, 39. This is what is going to be happening in the Catholic Church from 2026 to 2032.
Mungu awabariki sana. Amen.
2026 to 2032. There shall be a great divide in the Catholic Church. And Pope Leo will not stay long in power. A lot of people are thinking Pope Leo is going to stay long for like 8 years, 10 years. No, he will not see 10 years in as a pope. From Pope Leo moving on, the Pope